Amen, amen. Celebrate Jesus.
Amen.
JTM.
More fire.
JTM.
More fire.
Hey, now let's go to Second Kings. We just want to read verse 8. Eh?
Yes. Elijah took his cloak, rolled it up and struck the water with it. The water divided to the right and to the left.
Verse 13.
Verse 13. He picked up the cloak that had fallen from Elijah.
Okay, begin from 12. Eh?
Verse 12. Okay. Elijah saw this and cried out, "My father, my father, the chariots and horsemen of Israel." And Elisha saw him no more. Then he took hold of his own clothes and tore them apart. Verse 13. He picked up his cloak that had fallen from Elijah and went back and stood on the bank of Jordan. Verse 14.
So he took what?
He took the cloak that had fallen from Elijah.
He took the cloak. Cloak means a mantle.
The man, yes,
He took the mantle.
that had fallen from Elijah, and went back and stood on the bank of the Jordan.
So Elijah was carried by the chariot of fire.
Yes.
Okay?
Yes.
To go to heaven.
Yes.
Okay? As he went to heaven, he dropped the mantle. He dropped what?
The mantle.
Mantle.
As he went to heaven.
Yes.
Kuenda mbinguni.
And now the master is gone. Elisha cried, "My father, my father.
Yes.
Elisha akalia, baba yangu, baba yangu,
Hey, you are leaving me."
unaniacha,
But initially, in that very chapter, we see Elijah asked Elisha, "What do you want me to do for you?"
Yes.
nataka nikufanyie nini?
He said, "I need a double anointing." Double?
Anointing.
Double portion.
Double?
Anointing.
Okay, so all the anointing that Elijah had, he left to Elisha by only giving a clothing,
Yes.
Kumpatia tu vazi, yani kumpatia ile joho,
mantle, just a cloak mantle.
yani ile vazi tu
The same mantle he used to divide the river Jordan for them to cross.
ambayo alikuwa anaonyesha mto wa Yordani wanapita.
Yes.
So after the mantle had been dropped,
Wakati vazi liliangushwa chini ya mayo joho,
again,
tena
Elisha used that very mantle again,
Elisha akatumia joho hilo tena
hey, to do a miracle again.
kufanya miujiza tena,
What was the miracle? To divide the waters.
gawanya yale maji, ndio ulikuwa muujiza.
And those who are laughing at Elisha,
Ulikuwa unamchekelea Elisha,
they came down and bowed to him.
wakaja wakamuinamia Elisha.
And the way they came, they said, the anointing that was upon Elijah have come upon Elisha.
Ule upako ulikuwa juu ya Elija umekuja juu yako.
This man has taken over now.
Mtu huyu ashachukua usukani sasa.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Somebody say Ororo.
Ororo.
Eh? Eh? Somebody say Ororo.
Ororo.
So today I'm giving a mantle.
Sasa leo napeana ilo vazi ama napeana hiyo joho.
I want to give that very mantle.
Nataka nilipeane sasa ilo vazi.
So what will happen, the anointing I'm going to release will be double anointing for your turnaround.
Itakuwa ni upako maradufu wa mageuzi ya maisha yako.
So you go use it in your house.
Na nenda ukatumie katika nyumba yako.
Even heal people in your village,
Utaponya watu vijijini kwenu,
in your house, in your family.
kwa nyumba yako, katika familia yako.
It is Pentecostal prophetic mantle.
Yaani ni ile vazi la Kipentekote.
Hey, give me one.
Nipatie moja.
Give me one. Patie moja. Give me one. Just give me one.
Nipatie tu moja kwanza.
Is a Pentecostal prophetic mantle.
Yes.
Ni vazi la Kipentekote la kinabii.
Hey.
So it's just a piece of clothing,
Yaani ni kipande tu cha nguo,
but it's carrying fire.
lakini kimebeba moto,
It's carrying power.
kimebeba nguvu.
I've prayed over it.
Nimekiombea
Now, just to make you understand
kufanya mwelewe
what power it is carrying,
nguvu ambacho imebeba.
Bible says, and you'll receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Yes.
Nasema kwamba atapokea nguvu wakati Roho Mtakatifu atashuka juu yenu.
You will be my witnesses, beginning from Jerusalem, going to Judea, going to Samaria.
Mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Judea mpaka kule Samaria.
And I want that power to release it in your house by this mantle.
Na nguvu hizo za vazi hili litaanguka mpaka katika nyumba yako. Nitaachilia kwa nyumba yako,
In your place of work,
katika sehemu yako ya kazi,
in your marriage.
katika ndoa yako pia.
Even there are people whose engines failed.
Hata kuna watu mashini zao zimekataa, matransformer zimekataa, zitainuka tena,
They will rise again. Even if it's a transformer,
hata kama litakuwa ni ile transformer hivi,
it is going to resurrect in Jesus' name.
itafufuka tena kwa jina la Yesu.
Whatever is not working in your life
Chochote kifanyi kazi kwa maisha
is going to work in Jesus' name.
kitafanya kazi kwa jina la Yesu.
You need to imagine yourself.
Unapaswa kujitafakari mwenyewe.
Just a mantle to divide the water in River Jordan.
Yaani joo fulani hivi linaganya maji pale katika mto Jordani.
Just a mantle
Yaani tu joo fulani ya nguvu fulani ya vazi
to divide the water in River Jordan.
nagawanya maji pale katika mto Jordani.
This mantle,
Joo hili
if there's a line they put for you,
kama kuna mpaka walikuwekea,
you are going to divide the line, you will cross in Jesus' name.
utagawanya alafu utapita kwa jina la Yesu.
God is going to take you far in Jesus' name.
Amen.
You're going to explode.
Aha.
Turn around in every area of your life.
Amen.
Amen.
Just as you ate the fruit, eh?
Yes.
Yes.
The fruit entered you.
Tunda likakuingia ndani kwa tumbo.
Now, I decided now that you have eaten the fruit,
Sasa umeshakula tunda, nikamua iko ndani ya tumbo yako, nguvu inatembea ndani ya tumbo.
it's in your stomach. Power is moving in your stomach. Let him now give you something that is now outside.
Sasa nikupatie kitu ambacho kiko nje.
Bible says that wait at Jerusalem.
Ngojeeni pale Yerusalemu
In chapter 24, verse 49 of Luke, so that you may be clothed
ili mkavikwe
with the power from on high.
na ile nguvu ambayo inatoka juu.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
May that power today come upon you in Jesus' name.
Amen.
May the power come upon you in Jesus' name.
Amen.
May that anointing come upon you in Jesus' name.
Amen.
May that aurora come upon you in Jesus' name.
Amen.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Somebody say my fire.
Oh, fire.
Somebody shout Jesus.
Jesus.
I want to demonstrate something. Eh?
Nataka kueleza kitu kidogo.
I do something for the glory of God.
Nafanya kitu kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Yeah. I want to defeat the devil. Kichwa chini, miguu juu.
Nataka nimshinde shetani. The head down and the legs up. Najua
I'll give out the mantles, but what witches and sorcerers do, they know these mantles are very powerful. Eh?
wachawi na shirikina wanajua kwamba joo hili lina nguvu sana.
You'll find some of them
Wengine unawapata
speaking on the Facebook that those mantles you are given in churches, that they do some what? They do some rituals, okay?
wanafanya matambiko fulani, wanasema kwamba hizo zinafanywa matambiko fulani ili zifanye kazi.
For them to work. Here in JTM, we are more fire. We don't have rituals.
Hapa JTM sisi ni mofa, hatuna hayo mambo ya matambiko ama vitu kama hivyo.
We are carrying Ororo for explosion.
Nabeba ile ororo ya mlipuko, ile ororo ya kukuinua katika jina la Yesu.
Ororo for the lifting. In the name of Jesus Christ. So, Nataka mtu mmoja nipatie nguo tu. Mwenye anasema sichukue hii.
Somebody to give me a cloth.
Sasa kuja. Sasa unajua nataka muone kwamba ni Yesu na malaika wake ndio anapeananga hizo nguvu.
It is.
Hata si apostle. Yeye anatumika tu. God is just using apostle.
Ni Mungu anamtumia tu mtume.
Okay? Sasa hii ni nini? Ni mando. Ni ya nani?
Ni yangu.
Ni yako. Sasa nataka useme kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa hivi hii inaitwaje shuka?
Leso.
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 Na igeuze ikuwe mando ya Elijah alipeana Elisha. Elijah alipeana nani?
Elisha.
Hizo nguvu zikuja hapa ndani.
Amen.
Sema nguvu za Roho Mtakatifu zilizokuwa juu ya Elijah.
Nguvu za Roho Mtakatifu zilizokuwa juu ya Elijah.
Zikakuja kwa Elisha
Zinakuja kwa Elijah
kupitia kitambaa ama mando.
kupitia kitambaa Ama mando.
Hizo nguvu leo ziingie ndani ya kitambaa kwa jina la Yesu Kristo.
Hizo nguvu leo ziingie ndani ya hii kitambaa Kwa jina la Yesu Kristo.
Mahali nitaweka
Mahali nitaweka
itakuwa ni explosion.
Itakuwa ni explosion.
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 Yaani mlipuko.
Mlipuko wa Roho Mtakatifu.
Sasa wacha dada kuja. Sini yako. Sasa mpatie sasa. Sema pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu Kristo.
Holy Spirit, Master, hallelujah, God is life. My King, God.
More fire.
Hey. Who reside King Nation Kaida, hallelujah. Master
In Jesus name. Dada, kwani kuliendaje?
Sijui hata.
Ebu mpatie. Ona.
Right.
Si unaona? Hebu mpatie tena. Dada kuja, kuja. Kuja, kuja chukua mando. Sasa si unaona hata kushika hawezi fanya nini?
Shika.
Hawezi shika. Haya, patie kwa jina la Yesu Kristo. Unaona?
Hey.
In Jesus name. Hey. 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 Kwani kuliendaje?
Imeumana.
Sijui.
Ujui?
Nimeona tu kitu ya white.
Kitu ya white. But hakuna kitu ya white hapa.
Nimeona kitu ya white imenibeba hivi.
Ile kubeba? Hebu chukua. Haya. In Jesus name. Haya, haya. Sasa huyu amekula kidogo. Huyu amekula kidogo. Huyu amekula kidogo. Si ni sawa? Ndugu kuja, ndugu kuja. Ndugu kuja, kuja. Sasa, mpatie kwa jina la Yesu Kristo. Dada. Kwani kuliendaje? Kuliendaje?
Hey, moto hapa katikati.
Hebu tuimbiaka hapo kidogo bwana. Finally the mantle is working.
The Lord has done it all. Ah, the Lord has done it all. Ah, the Lord has done it all.
Asha ndio huyu. Asha. Haya, weka microphone hapo.
Pokea katika jina la Yesu.
Finally, finally.
Finally, finally, the Lord has done it all. The Lord has done it all. In your life, in your family today. If you believe it happened to you, the Lord has done it all.
In Jesus' name. Haya, wanaume wako hapa.
Huyo amekula.
Wako hapa wanaume. Haya, haya, haya. Haya, sasa ngoja kidogo. Haya, mmoja mmoja, mmoja mmoja.
Haya, pokea katika jina la Yesu.
Who has the final say?
I say, who has the final say? Yes! Aha! In your life, who has the final say?
Yeah.
Has the final say?
Huyu ndugu ni pastor. Huyu ndugu ni pastor.
Kweli.
Hebu patia pastor.
Has the final say? Yes! Aha! In your life, who has the final say? Yes! Aha! Jehovah turns my life around. Oh, la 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 la. He makes a way. Jehovah, final say.
Mwanaume mnono ako hapa. Mando. Patie mando.
Haya, pokea katika jina la Yesu.
Hey! Ororo. Prophetic mantle.
Hii nayo ni kali. Hii nayo ni kali.
Hebu tuwaulize wako wapi? Hebu wako wapi? Ndugu, kwani kumeendaje?
Yes. Moto, moto, moto.
Moto, moto.
Moto inawaka tu hapa hivi.
Inawaka tu.
Inawaka tu hapa hivi.
Ndugu.
Tupe Alex. Tupe Alex.
Alex kuja.
Tupe.
Kuja pia.
Finally, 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 I said the Lord has done it all.
Finally. Finally.
Ah, the Lord has done it all. Finally, finally.
Kuna mwingine hapa mnono.
Huyo amekula huyo.
Mwingine mnono ndio huyu. Patia.
Katika jina la Yesu.
Na hiyo unono yote.
Finally, finally. Finally, finally.
Finally, finally, I said the Lord has done it all. Ah, the Lord has done it all. In your life, in your job today, there is a miracle coming in your life. I said the Lord has done it all. Oh, oh. Ah, the Lord has done it all. I said finally, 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 finally.
Toa hii yako hii, toa hii. Toa hii sweta hii. Kuja, toa hii. Haya. Sema, where's the God of Elijah?
Where is the God of Elisha?
This is now a mantle of Elisha.
This is now a mantle of Elisha.
Haya, wapi huyu mwanaume wako? Akuja patia.
Pokea katika jina la Yesu Kristo.
Hey, bro.
Finally,
Mustafa kuja. Haya, kuja kuja na mando. Patia Mustafa.
Hey!
Okay, sasa sasa haya sasa kuja kuja wewe kuja. Leta hii sasa. Kuja hapa. Patie mando. Patie mando. Hebu tuimbie hapo.
Komando, komando, Yesu ndiye komando. Hey! Komando, komando wa Manyuru ndiye komando. Anaweza Mungu wetu ndiye moto, akisema anasema, akiamua inatendeka. Komando, komando, Yesu ndiye komando. Yesu ndiye komando.
Haya, Alex kuja. Kuja. Shika tu. Shika tu, mimi nakupatia. Hakuna shida. Kuja. Sasa kuja sasa, achukua mandoli yako sasa. Sasa mpatie, wewe mpatie. Kuja, songa huko. Songa huko, songa. Unajua tunafanya demonstration. Kuja, sini yako. Aenda chukua sasa. Maana sasa ni mando. Haya, ni yake. Unaona? Unaona na ni yake. Hata wewe chukua yake mwenyewe. Umeelewa hiyo sasa?
Yes.
Umeelewa hiyo sasa? Sasa unajua nikipatia Alex simpatie kama mando, unaona nampatia tu. Haya, shika tu. Bali sasa nataka kupatia Alex kama mando. Mando. Umeelewa hiyo? Umeelewa hiyo? So God can make anything, can use anything to disapprove the works of Satan. Umeelewa sasa hiyo? JTM?
Mofa.
JTM?
Yeah.
Dada, ako wapi? Sasa ndio hii. Sasa hii ni sweta yako, vaa tu.
Wacha ikae na upako. Ikae na upako.
Shika. Kuja uchukue tu, ni yako sasa.
Kuna force, kuna nguvu zingine si za kawaida.
Force. Zinakaje?
It's a pressure.
It's a pressure.
Yeah.
Father, I say thank you. I make the clothing now. Kuja uchukue sasa ni nguo.
Hata mimi naweza chukua.
Mustafa pia anaweza chukua sasa.
Imeniangusha. Imeniangusha mpaka nimetapika.
Dada. Sasa ebu fanya hivi. Sema pokeni ororo. Fanya hivi.
Pokeni ororo.
Unaonaje hiyo?
Prophetic mantle.
Prophet Kimando.
Yes.
Unaonaje hiyo?
Ororo.
Umeelewa sasa hiyo? It's a prophetic what?
Mantle.
Nyinyi kujeni hapa, kujeni tu. Nyinyi kujeni tu. Kujeni hapa hivi. Inueni mkono. Semeni napokea prophetic anointing kupitia mando.
Napokea prophetic anointing kupitia mantle.
Wachilia sasa power. Wachilia. Wachilia, wachilia. Wachilia.
Prophetic mantle.
Unaonaje hiyo?
Power. Ororo. Ororo.
In Jesus name.
Amen.
Unaona sasa?
Yes.
Wewe kumeendaje kwani? Tena mshirika anaangusha washirika jameni.
Hey.
Sasa hizo nguvu za kuangusha mapepo.
Yes.
Unaona hao watu wamekuwa delivered bila hata pepo haiwezi kuongea. Unataka ujue mantle ni tofauti na vitu zingine. Mantle is different from any other thing.
Linakuwa tofauti na vitu vingine.
It divided River Jordan.
Iligawanya mto Jordani.
Are we getting it?
Yes.
Yes.
People are being demons zinaenda kusimu, yani hazina, haziwezi ongea.
Demons cannot speak.
Zinaenda kama zimeenda kusimu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Umeelewa hiyo?
Yes.
Ndio.
Sasa okay, if you put this mantle in your business, when you wake up in the morning, eh?
Yes.
Eh?
Yes.
When you wake up, when you go to your business, eh? Wacha wanabebanga majini, si ni kweli? Witches carry water spirits. You go to your mantle, unapangusa mesa. Unapangusa pesa ikuje, wateja wakuje.
Yeah.
Hii biashara ikuwe millionaire.
Yeah.
This business to go international.
Hey.
You prophesy to your business with the prophetic mantle.
Yes.
Uh-huh.
Pentecostal prophetic mantle.
Uh-huh.
Can I hear somebody say amen?
Amen.
Amen.
I tell you, whoever will come to that shop, that business, with the charm, before the end of your business, they will retire on the way in Jesus' name.
Hey. Yes. Ah. Yes.
Amen.
Those who are looking down upon you, hey, they will look up to you.
Uh-huh. Yeah. Amen.
After this prophetic mantle is given, kila mtu atainuliwa, atakuwa millionaire.
Yes. Amen.
You will be great in Jesus' name.
Amen.
Ukienda interview, beba mantle.
Yes.
Hey.
Beba mantle.
Yes.
Ambia Mungu wa Elijah uko wapi?
Yes.
Sasa mimi ndio Elijah wako, mimi ndio Elisha wako.
Yes.
Unasema wapi Mungu wa Apostle Peter Manyuru? Tangulia mbele na hii mantle.
Hey, hey.
Nimebeba upako.
Hey.
Upako wa kwenda mbali.
Hey.
You will receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Yes.
Uh-huh.
You will be my witness, beginning from Jerusalem to Judea,
Yes. Yes.
Yes.
to Samaria, to the end of the world.
Yes.
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
JTM.
More fire.
Dada, sasa shika mandoli yako. Si ni yako, chukua.
Hey.
Hii ni mandoli yako. Unaona ni yake. Hawezi shika. Na ni yake. Ninamwangusha. Na alivaa akija. When she came, she was putting it on.
Alipokuja alikuwa ameivalia.
Now she cannot carry it.
Sasa haizi beba.
So chukue mando.
Kuna moto.
Kuna moto.
Inakuja tu hivi pa. Siwezi kuuza tena.
Huwezi gusa tena.
Ah ah.
Hebu jaribu kwenda by force.
Pana. Hii moto yenye iko hapa. Ni ya kumaliza kila kitu.
Kumaliza kila kitu.
Kila kitu.
Amen.
Hata iwe mende, kunguni, panya, kila kitu.
Hey.
Inamaliza.
Hey.
Sasa hiyo ile nguvu iko hapa ambayo inamsukuma hawezi kuchukua, sasa inaongea ndani yake. Roho wa Mungu anaongea.
Amen.
Unaelewa sasa?
Yes.
Huwa tuna prophesy kutumia roho wa Mungu.
Wa Mungu.
Sasa naongea ndani yake prophetically.
Yes.
Manyuru. Wewe sasa unaenda kufukuza kila plot majini. Hata zimeshakufa tayari Manyuru.
Hata zimekusha kufa tayari. La, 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 la.
Le, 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 le.
Ya, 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 ya.
Ya, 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 ya.
Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa. Oh, mambo yote sawa. Sema Yesu akiwa, Yesu akiwa, yalala. Yeah. Ninasema sema mambo. Katika kazi yako mambo yote sawa. Oh, Yesu akiwa, yalala, yalala. Mambo sawa sawa, mambo sawa sawa.
Sema mo fire.
Fire.
Manyuru. Hizi sasa wenye wanabeba leo, wenye wanaenda kusafiri, wanaenda ng'ambo, wenye wanaenda kutafuta visa, wanaenda kupata, wanaingia fire by power.
Hey, the Lord is on the cross.
Things already better. Things already better. Things already, say things already better.
Prophet sasa ya Roho Mtakatifu aliye ndani ya hii kitambaa ambaye yeye aliweka ndani. Si aliweka ndani. Sasa hiyo roho imemwingia, sasa inanena ndani yake. Ehe.
Manyuru.
Eh.
He he, yani umepeana prophetic tools.
Eh.
Moto moto moto.
Eh.
Watu wako sasa vile wametana around hivi, kila kitu iko sawa, kazi, pesa, international marriage, harusi zinakuja sasa hivi hivi Manyuru.
Eh. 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 Eh.
Hey.
Watu wako sasa, Mungu mwenye alikunenea ukafanya hii maneno Manyuru.
Eh. Eh. Eh.
Manyuru wewe, sijui nisema aje.
Eh. Eh.
Sasa sisi waganga, wachawi, devil worshiper, Illuminati, Freemason, manabii wa uongo.
Eh. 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 Eh.
Hey, tuko tu hivi.
Eh. Eh.
Tuko tu hivi Manyuru.
Eh.
Hatuongei.
Amuongei. Mumeisha.
Tumeisha.
Shangwe na ndero. Aya, ya mwisho eh.
Manyuru, nikwambie, tunaitanga watu wako tukisema wachawi, lakini sisi ndio wachawi.
Eh. Eh.
Sasa wametushinda.
Eh.
Raundi.
Eh.
Ni kubaya.
Raundi hii wachawi wote wameshinda. Walikuwa wanakuita mchawi, maana hao ndio wachawi. Ukiona mtu anakuita ni kwamba wewe mchawi, ndio mchawi. Lakini mara hii nakuambia, kabla hawajakuita watakuwa wameisha kwa jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Amen.
JTM in Jesus name.
More fire.
Dada. Wacha tuone. Dada. Ulikuwa unaongea nini hapa?
Bana boss, mimi sijaongea.
Hujaongea? Si unaona?
Sijaongea kitu.
Yeye anasema hajafanya nini?
Hajaongea.
Unaona hiyo? Sasa hii roho ambaye iliingizwa kwenye kitambaa ilimuingia ikaanza kuongea. Ikaanza kuprophesy. Roho ya Mungu wa Elijah, Yesu Kristo Baba aliye juu mbinguni. Umeelewa sasa hiyo?
Yes.
Sasa hii inamaanisha hii mantle inaongea. Itaongelesha customers wakuje. Itaongelesha visa upate. Itaongelesha pesa ikuje. Sema ororo. Hii ndio inaitwa JTM more fire. Ndio nilisema this time round kila mtu amekuja JTM atapata turn around,
Yes. Yes.
Amen.
turn around, turn around. In your business, you are turning around.
Yes. Amen.
In your career, turn around.
Yes. Amen.
In your family, turn around.
Yes. Amen.
In your bank account, turn around.
Yeah. Amen.
In your life, turn around.
Hey. Amen.
Everywhere, every place, every moment, 24/7.
Hey. Hey. Yes.
Turn around, turn around. Pa, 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 pa.
Amen.
Receive it now.
See.
Receive it now.
See.
Mantle anointing, mantle power, mantle on your life, in your life.
Yes. See. See.
Shakata lakayama. Rima kotolobobosa. Receive turn around, turn around, turn around.
See. See. See.
Orakata lamama kotolobobosa. Mantle anointing for your turnaround in the name of Jesus.
Yes.
Receive it in Jesus' name.
See.
Receive it in Jesus' name.
I receive.
Receive it in Jesus' name.
I receive.
Can I hear a big amen to Jesus?
Amen.
Somebody say more fire.
More fire.
Somebody shout to Jesus.
Jesus.
Unaona vile watu wameanguka kila mahali. Turn
Around.
Waimbaji wale chairlady, viongozi tu, chairlady, secretary, kujeni hapa. Hiyo kamati yao, kuja kuja. Kamati ya waimbaji pamoja na pastors wangu. Nataka nipatie kikapu moja.
So nataka kutangulia kupatia watu wangu. Natangulia kuwapatia nyinyi. Mwamushe akuje. Kuja. Sukuma hii tu, sukuma hii tu. Awacha lala hapa. Kuja. Wacha tuingize by force. Ni moja. Fungua hiyo nini? Zipo hapa. She, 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 she. Wacha tu. She, she, she. Pastor.
Eh, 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 ah, eh, Kolo.
Wacha walale tu.
Mama. Mama.
Oh, kumbe mlikuwa mnangojea.
Amejikaza. Hata mimi.
Tosha, tosha. Wewe pia unataka? Haya. Anacheka. Sasa so hao tu ndio nataka kuwapatia as a way of demonstration. So kwa hivyo so make sure usichukue more than one. So nataka tutangulie kupeana watu wakubwa kwanza, ndio tupeane watoto. Watu wakubwa kwanza ndio tupeane watoto. Tuko pamoja? So na msipeane mbili, na mkiona mtu anachukua mbili, tafadhali mniambie. Nitakuwa tu hapa. Sitaki mtu akose. Sitaki mtu afanye nini?
Akose.
Na nataka ukipewa lazima uinue chini tuone ni moja. Lazima uinue juu hivi. Tuone ni mo. Msema bado anacheka. So watu wenye hawana furaha leo watakuwa na furaha. Watacheka yao yote. Yaani furaha tu itarudi kwa jina la Yesu Kristo. We.
Twanga ororo dabo dabo. Mustafa, ulikuwa unacheka nini bwana?
Mimi hata sijui.
Eh?
Sijui, ndio naangalia kakitu kangu.
Eh.
Kumbe ulinipea.
Eh. Lakini kweli inaitwanga ororo. Inaitwa nini?
Yaani nasikia furaha mingi, mingi.
Eh. Unasikia tu furaha mingi?
Mingi sana.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Eh. Inaitwa turnaround. Inaitwa prophetic Pentecostal turnaround mantle. Hapa nimeandika vizuri sana. Hapa kuna picha ya mitume wakipokea Holy Spirit in the upper room kwenye Jerusalem.
Yes. Yes.
Alafu nimeandika Acts chapter 1 verse 8, receive Holy Spirit, receive
Holy Spirit.
Aha. Alafu Pentecostal prophetic mantle. Na mtu asiamuke, ngojea tu tupeane vitambaa. Mtu asiamuke mpaka tumalize.
Na nyinyi mko wangapi?
Sisi.
Mko wangapi? Mko wengi? Mmetoka ufalme gani? Mmetoka ufalme gani?
Kuzimu.
Mmetoka kuzimu.
Kuzimu.
Sasa vile huyo amepata kitambaa, ni nini imefanyika?
Moto ilituchapa.
Moto iliwachapa. Sasa moto ilitoka wapi? Moto ilitoka wapi?
Unajua nilikuwa nimelala.
Ulikuwa umelala.
Nilikuwa nimelala kwa bedi. Kwa kitanda yangu. Nimesikia kitu imenichapa.
Piga kusoma makofi mazuri. Kupitia hiyo kitambaa moto ichape maadui zako wote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa vile imekuchapa, saa hii uko wapi?
Saa hii mimi ni maiti.
Wewe ni maiti. Piga soma makofi mazuri. Adui zako wote watakuwa maiti kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sasa ulikuwa umefunga nini yake?
Nimefunga kila kitu.
Kila kitu. Ya kwanza,
Kazi, ndoa, Ana ndoa huyu.
kazi, ndoa. Huyu ana ndoa. Hajaiolewa. Hajaiolewa.
Aliolewa, unajua alikuwa ameolewa kwangu.
Alikuwa ameolewa.
Alikuwa ameoleka kwangu.
Sasa ulifanyaje ndio ndoa yake ikavunjika?
Nilichukua suruali yake. Nikapeleka kwa mganga.
Ulichukua nguo yake ya ndani?
Suruali ya ndani.
Ukapeleka kwa mganga. Kwa mganga wapi?
Nikapeleka Kwa mganga. Huko Uganda huko.
Huko Uganda huko. Sasa ulilipa mganga pesa ngapi? Ulilipa mganga pesa ngapi?
10,000.
10,000. Mkamfanyia maagano gani?
Amfunge.
Amfunge.
Huyu alikuwa ni mtu wa nyota.
Sasa vile mlichukua nguo yake ya ndani mkapelekea mganga.
Sasa nilimfunga.
Wewe unatoka ufalme gani wewe?
Kuzimu.
Oh, unatoka kuzimu. Sasa hiyo nguo wakati ulipeleka kwa mganga uliweka wapi?
Swaliweka kwa nyungu.
Kwa nyungu.
Hiyo nyungu. Iko na nyoka. Iko mpaka na pusi. Hiyo pusi ya kumulika watu usiku.
Pusini ya kumulika watu usiku.
Tuma kuzimu sasa.
Aya, sasa leo nawamaliza kwa jina Kristo. Aya, muende kuzimu. Aya, muende 1 2 3. In Jesus name you are free. Amen. Piga soma makofi mazuri.
Amen.
Hata kama walifunga nguo zake kwa mtungi kupitia kitambaa, hizo mitungi zote zinachomeka, hizo manyoka zinachomeka, hizo mapaka zinachomeka kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Uko na ndoa? Hauna ndoa. Ulikuwa umeolewa? Nini ilifanya utoke kwa ndoa?
Nilifanya utoke kwa ndoa?
Nilikuwa nimeoleka.
Lakini usijali. Huyu adui mwenye alikuwa amefunga ndoa yako tayari amekufa.
Amen.
Yeye ndiye anakutesa, mambo yake imeisha.
Amen.
Ambia tu Yesu asante.
Yesu asante, nitakutumikia maisha yangu yote.
Sawa sawa. Wapi kitambaa yako? Wapi kitambaa yake? Mpatie kitambaa ashike by force. Mpatie ashike by force. Shikisha yeye. Shikishe kitambaa. Aya, in Jesus name. Ako sawa sasa. Unajua kitambaa iko na power. Sasa ina neutralize power ambayo iko ndani yake. Sema amen. Yes dada.
Yes.
Sasa vile ulichukua kitambaa nini lilitendeka?
Nimeona moto.
Moto. Moto inakaaje?
Hiyo unajua hiyo moto ya stima? Inakujangi na chapa mto pa. Imenichapa hivi.
Imekuchapa?
Yes.
Alafu mkaendaje baada ya kuchapwa? Sasa uko free. Sasa uko na moto wa stima ya Yesu Kristo.
Amen.
Ambie Yesu asante.
Yesu asante, nitakutumikia maisha yangu yote.
Amen. Sasa enda utaleta ushuhuda. Kila kitu imerudi. Inua kitambaa yako juu. Mungu katika jina la Yesu Kristo. Inua tu vitambaa. Nataka utingize. Tingiza tu. Tingiza tu. Mungu tunapotingiza kitambaa, unatingiza bendera yako ikapepee kila mahali tunaenda. Mungu katuongoze. Mungu katuinue katika jina la Yesu Kristo. Kupitia hizo vitambaa tunapopeperusha, Mungu tunaitisha malaika na Roho Mtakatifu wakaandame pamoja nasi. Mungu tunateketeza nguvu za giza zote, unatangaza baraka. Mungu unawafunika watu wako kwa damu ya Yesu Kristo na moto wa Roho Mtakatifu. Mungu nasema ni asante kwa baraka ambazo zote wanahitaji, chochote wameomba Mungu nawapatia katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. And may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.